Michael Richard Wambura atoa kauli inayoashiria kwenda mahakamani kupinga hukumu yake.
Kwa vyovyote itakavyokuwa, lazima tuende mbele zaidi ili kupata haki yetu.
Rafael Daud na Emmanuel Martin wawapa raha Jangwani. Yanga watanguliza mguu mmoja makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Boka amefanya vizuri,
Muhilu jaza ndani kule. Gonga kichwa kile.
Karibu katika Mshike Mshike jioni hii ya leo, ambapo tuanza moja kwa moja na taarifa ya Yanga, ambapo benchi la ufundi limefurahishwa na ushindi waliopata leo katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa mchujo kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kocha msaidizi wa Yanga Nsajigwa Shadrack amesema kikubwa kwenye mchezo huo ni kitendo cha kutoruhusu bao nyumbani kinawapa matumaini ya kufuzu katika hatua inayofuata.
Kwa kwetu sisi angalau ni ushindi mzuri kwa sababu hao hawajapata goli nyumbani kwetu, lakini nikizungumzia kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili. Kama nilivyosema jana kwenye mkutano kama huu, nilisema sisi tutajitahidi kutumia mapungufu yao ambayo yako nao kwa kutumia speed, kasi pembezoni mwa uwanja, kisha angalau mbinu yetu imefanya kazi, lakini wao walikuwa na uwezo mzuri wa kumiliki mpira kwa vipindi tofauti tofauti. Lakini kiujumla kwa kwetu sisi kwa ushindi wa magoli mawili angalau kwetu sisi ni nafasi nzuri. Nafikiri kama tutajipanga vizuri, mechi ya pili tutaenda kufanya vizuri na zaidi tuka qualify kwenda kwenye hatua inayofuata ya makundi.
Katika mchezo huo uliohudhuriwa na watu wengi kwa kulinganisha na mchezo uliopita dhidi ya Township Rollers, Yanga waliweza kupata mabao yao kupitia kwa Rafael Daud na Emmanuel Martin katika mchezo huo.
Muhilu Haji Mwinyi jaza ndani kule, nagonga kichwa, la mapema zaidi. Goli la mapema zaidi ili kwa Yanga. Hata dakika haijamalizika. Rafael Daudi Loti anaiandikia Yanga. Hii hata mie sijategemea. Asubuhi mno hii, hata jogoo bado hajamalizia kuwika.
kichwa kizuri cha kushtukiza kuingia ndani ya wavu. Unaona kwamba anamwai anaitokea na anagonga kinajaa ndani ya wavu kuandika bao la kwanza kwa Yanga, bao la utangulizi ambalo linawafanya Yanga kuwa mbele. Na hii ni Reza bin Melayo amekuwa amejaribu. Boka.
Amefanya vizuri.
Muhimu jaza ndani kule, gonga kichwa kile, goli la pili wanapata Yanga. Pasi ya Yusuf Muhili inatoka kwenye kichwa cha Emmanuel Martin. Emmanuel Martin anaiongezea Yanga goli. Mtaji unaanza kuwa mkubwa sasa.
Na hii ni baada ya walinzi wa timu ya au wachezaji wa timu, kwa maana ukitazama viungo mpaka walinzi wamejaribu kupanda na wakijisahau Wadicha, Yanga wanapata nafasi, unaona kabisa wanaitumia vizuri.
Aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Michael Richard Wambura amesema hajakata tamaa na hatma ya nafasi yake ndani ya shirikisho hilo kufuatia kushindwa rufaa yake hapo jana. Akiongea katika mahojiano ya kipekee na mwenzetu Timzo Karugira, Wambura amesema japo kwa katiba ya TFF hukumu ya kamati ya rufaa ya maadili ndiyo ya mwisho, lakini yeye ataenda popote ili mradi haki itendeke.
Baada ya hukumu ile ya jana, tulikuwa tunajipanga sasa kwenda mbele, tuone nini tunaweza kufanya, kwa sababu sasa hivi tumeshamaliza uwanja wa nyumbani wa TFF. Kwa hiyo maana tunatoka nje kwenye kiwanja ambavyo either vitakuwa neutral au na sisi tunaweza kusema ni kiwanja chetu. Huwezi kuwa bingwa kwa kushinda nyumbani peke yake. Kwa hiyo wao wameshinda nyumbani, kamati za kwao, washabiki ni wa kwao, ofisi ni za kwao, meza ni za kwao na maamuzi ni ya kwao. Kwa hiyo tumemaliza ile line moja, basi tunakwenda kwenye line nyingine sasa.
Nini laini gani hiyo ambayo unategemea kuifuata kwamba utakwenda labda mbele kwa maana ya CAF au?
Tuna jambo linatusumbua kidogo, kwa sababu ukisoma ibara ya 74 kipengele kidogo cha 4 cha kanuni za maadili, chenyewe kinasema kwamba uamuzi wa kamati yao ni wa mwisho na hautahojiwa na chombo kingine chochote. Na ukisoma ibara ya 42 ya procedure ya CAS, kwa maana ya Court of Arbitration for Sports, mahakama ya usuluhishi ya michezo, inasema lazima uwe na kipengele cha sheria kinachokuruhusu wewe kwenda kukata rufaa CAS, ndio upeleke rufaa yako CAS. Sasa hiyo inatoka kwenye nafasi kidogo, pia ni dilema. Lakini vile vile ukija kwenye sheria ya Baraza la Michezo, sheria namba 6 ya mwaka 61 na 71, 71, bado na yenyewe ina ukakasi, kwa sababu serikali ilishajiondoa katika mpira, kwa maana FIFA walisema serikali ikae pembeni. Kwa hiyo Baraza la Michezo nalo linakuwa kama vile linapoteza uwezo wa kufanya masuala ya rufaa, wawe na kamati za rufaa na vitu ambavyo hawana. Kwa hiyo nayo inakuwa ina ukakasi wake. Sasa kilichobaki ni kuangalia katika sheria hizi mbili zilizopo, ni sheria au tuangalie sheria nyingine zilizoko hapa ndani ya nchi, nipi inaweza kutusaidia kuweza kupasuli jambo, kwa sababu jambo sasa hivi kwa jinsi ambavyo naliona mimi limeshaondoka katika mpira, haliko katika masuala ya mpira tena. Ni jambo ambalo linadhalilisha, swala ambalo linakuonyesha wewe ni fisadi, wewe ni mwizi, au wewe umechukua pesa za watu. Na siku zote nimekuwa nikisema kwamba tatizo tunalo kubwa ni kwamba kesi yangu haijasikilizwa, haijawahi kusikilizwa. Na mimi nilikuwa nategemea kabisa jana kama kamati ya maadili ingekuwa na kamati ya maadili ya rufaa ingekuwa na weledi, ingesema jamani, huyu mtu analalamika hajasikilizwa. Na kwa jinsi ambavyo wakili mwenyekiti alikuwa anatirika na hoja zake, ni kwamba kama sijasikilizwa na ushahidi wanao na kamati ni za kwao, nilitegemea angesema bana, basi msikilizeni ili waweze kutoa hiyo hukumu ambayo ingekuwa nimesikilizwa, sio?
Tulijipa muda kujiuliza na kujiridhisha. Je, mrufani alipewa muda wa kutosha kuweza kujibu mashtaka dhidi yake? Ni swala la msingi hili. Ni swala la msingi hili. Lakini pia tunaangalia pia matendo yao mrufani pamoja na mjibu rufani kwa wakati wote wa shauri lilipoanza tangu ngazi ile ya uchunguzi mpaka ngazi ya kufika mbele ya mbele yetu sisi kama kamati ambazo zinashughulika na mambo haya. Ndugu Kiluvia ambaye ni wakili upande wa mjibu rufani alituambia kwamba mrufani alipewa taarifa kuhusiana na mashtaka dhidi yake kwa mkono, lakini pia kwa njia ya barua pepe. Kama alivyosema, ndio maana mrufani aliweza kutuma mwakilishi wake kuja kutokea mbele ya kamati ya maadili. Hivyo basi, Kamati hii imejiridhisha kwamba mrufani alipewa muda wa kutosha kujibu tuhuma dhidi yake.
Lakini nashangaa mpaka sasa hivi hawakubali kusikiliza kesi. Tangu mwanzo hawataki kusikiliza kesi na bado hawataki kusikiliza kesi. Lakini bado wameendelea kunishutumu na kunisema mimi ni fisadi na mambo kama hayo. Nimedhalilisha shirikisho. Hayo sio mambo ya mpira sasa. Ndio maana tuna contemplate, tuko na wanasheria wangu, tunajaribu kuangalia, tunasubiri tupate hukumu. Jana mwanasheria aliomba hukumu, wakamwambia mpaka andike barua, barua amepeleka. Kwa hiyo Jumatatu tutapata ile hukumu, na baada ya kupata hukumu, kwa vyovyote itakavyokuwa, lazima tuende mbele zaidi ili kupata haki yetu itakavyokuwa mahali popote pale katika nchi yetu. Hata kama sheria zao zinazuia tusiende mahali kwingine, lakini kwa sababu jambo lenyewe limeshaonekana kwamba liko nje sasa, liko nje ya uwezo wao, hawana uwezo tena wa kuliamua wao. Kwa hiyo lazima lije kaamuliwe na mtu mwingine wa pembeni.
Ukimaanisha kwamba sasa unaweza ukatinga hata katika mahakama.
Options hizo watazifanya wanasheria. Wanasheria ndio watakaa wataangalia ni option ipi ambayo ni best. Sheria ya Tanzania, katiba ya Jamhuri ya Muungano iko wazi sana kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Huwezi kumhukumu mtu bila kumsikiliza. Sasa kama unaweza kumhukumu mtu bila kumsikiliza, maana yake ilikuwa umeviolate katiba ya nchi pia. Sasa lakini bado unaendelea kumshutumu. Kwa hiyo lazima tufike mahala kuwe na chombo cha tatu ambacho kinaweza kikatoa maamuzi ya haki ndani ya Tanzania.
Wambura, kuna hili watu wengi sasa wanasema kwenye mpira umekuwa kila umeingia sasa TFF, zamani ikiwa Fati, umekwenda Simba, kwamba inaonyesha kama mpira hukutaki. Wengi wakishauri kwamba ungeamua kupumzika. Wewe ile unalionaje kwamba ukajipumzisha na mambo ya mpira?
Mpira sio tatizo. Mpira sio tatizo. Mpira ni passion, kama ambavyo mtu mwingine anapenda mchezo wake, mtu mwingine anapenda kuogelea, mtu mwingine anapenda kukimbia. Huwezi kumwambia kwamba huwezi kuacha kuogelea kwa sababu kuna kikundi cha watu wachache kinasema usiogelee. Na ningekuwa si mpira unitaki, mimi nisingechaguliwa kwa kura 85 za mkutano mkuu.
Haya mahojiano hayo maalum. Kama ataenda mahakamani, hii itakuwa ni mara ya tatu kwake, kwani ameshafanya hivyo mara mbili katika maisha yake ndani ya mamlaka za mpira. Makala ifuatayo inapitia visa na miaka iliyoandamana na maisha ya Wambura kwenye mpira wa miguu.
Michael Richard Wambura alianza kujulikana kwenye ulimwengu wa soka hapa nchini mwaka 1997 alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya kuandaa michuano ya Kombe la Sumaye iliyokuwa maalum kwa ajili ya ufunguzi mara baada ya ukarabati wa uwanja wa Taifa ambao siku hizi unaitwa Uwanja wa Uhuru. Michuano hiyo ikampatia umaarufu na kumfanya ajulikane, ambapo mwaka 2001 aligombea ukatibu mkuu wa kilichokuwa chama cha soka nchini FAT ambacho kwa sasa ni TFF. Uchaguzi huo uliofanyika kwenye ukumbi wa AICC Arusha ulishuhudia katibu mkuu aliyekuwa madarakani Ismail Aden Rage akiangushwa na Michael Wambura kuchukua usukani. Mwaka mmoja baadaye, yani 2002, Michael Wambura alisimamishwa na kamati ya utendaji ya FAT kwa kosa la uzembe wa kushindwa kupeleka kwa shirikisho la soka Afrika CAF majina ya timu za kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Afrika ya mwaka 2003. Wawakilishi wa Tanzania mwaka huo walikuwa ni Simba SC ambao walitakiwa kushiriki klabu bingwa barani Afrika, Mlandege kutoka Zanzibar ambao walitakiwa kushiriki kombe la CAF na JKT Ruvu ambao siku hizi ni JKT Tanzania ambao walitakiwa kushiriki kombe la washindi. Wambura hakuridhika na uamuzi huo na kukimbilia mahakamani kulalamika, na mahakama ikaamua Wambura arejeshwe kwenye nafasi yake. Mwaka 2004 halmashauri kuu ya FAT iliyokutana Morogoro iliuondoa uongozi mkuu wa FAT akiwemo katibu mkuu Wambura na mwenyekiti wake Muhidini Ndolanga. Uamuzi huo ukaungwa mkono na mkutano mkuu uliofanyika Dodoma na kuwaweka madarakani kwa muda mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mtwara, Mtwarefa, Yahya Mhata kama kaimu mwenyekiti wa FAT na katibu mkuu wa chama cha makocha Mwina Kaduguda kama kaimu katibu mkuu. Mgogoro huu ukasuluhishwa na shirikisho la soka duniani FIFA na Wambura na Ndolanga wakarejea tena madarakani. Disemba 27, 2004, Wambura alijitosa kugombea urais wa shirikisho jipya la soka nchini TFF lililotokana na kuvunjwa kwa chama cha soka FAT. Wambura akashindwa uchaguzi huo na Leodgar Chilatenga. Mwaka 2005 Wambura aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa muda wa klabu ya Simba na mwaka 2006 akagombea uwenyekiti wa kudumu, lakini jina lake lilikatwa na kamati ya uchaguzi kwa kosa la kufungua kesi ya mpira mahakamani alipokuwa katibu mkuu wa FAT 2002. Mwaka 2008 Wambura alitaka kugombea nafasi ya makamu wa rais wa TFF, Lakini kamati ya uchaguzi chini ya Deo Liato ilimkata kwa sababu za kukosa maadili. Akakata rufaa kwenye kamati ya rufaa chini ya Jaji John Mkwawa, lakini rufaa yake pia ikashindwa. Mwaka 2010 Wambura akagombea tena uwenyekiti wa Simba, lakini jina lake likakatwa tena kwa kosa lile lile la mwaka 2002. Safari hii Wambura alienda tena mahakamani kulalamikia maamuzi ya kukatwa kwake. Katika kuonyesha kwamba alikuwa anajua kosa analolifanya, Wambura aliomba mahakama imlinde asije akachukuliwa hatua za kinidhamu na mamlaka za kimpira kwa kupeleka mambo ya kimpira mahakamani. Hata hivyo, Simba ilimsimamisha wanachama Mei 5 mwaka huo. Mwaka 2014 aligombea urais wa klabu ya Simba, lakini jina lake lilikatwa kwa kosa la kupeleka mambo ya mpira mahakamani mwaka 2002 na mwaka 2010. Akakata rufaa kwenye kamati ya rufaa za uchaguzi ya TFF na kushinda, hivyo kutakiwa kushiriki uchaguzi wa Simba, lakini kabla ya uchaguzi akabainika kuanza kampeni kabla ya wakati, hivyo akafungiwa tena. Mwaka huo huo wa 2014 Wambura na wenzie 72 walikuwa na kosa la kupeleka mambo ya mpira mahakamani, walifukuzwa wanachama wa klabu ya Simba. Makosa yote ya Wambura yaliisha Oktoba 30, 2014 baada ya rais mteule wa TFF Jamal Malinzi kutangaza kuwasamehe watu wote waliofungiwa kujihusisha na mpira kwa makosa mbalimbali isipokuwa rushwa. Msamaha huu ndio uliomweka huru Wambura mpaka kugombea nafasi ya makamu wa rais wa TFF kwenye uchaguzi wa mwaka 2017.
Hayo ndio mambo ya mpira wa miguu. Tuende mapumziko, lakini naambiwa kwamba kuna mtifuano uko Uingereza kati ya Manchester City na Manchester United. Mpaka sasa wako sawa. Tuende mapumziko afu tutarejea tena. Katika mchezo wa ligi kuu pekee ambapo leo hii kumekuwa na mchezo mmoja, timu ya Majimaji ya Songea imezidi kujiweka kwenye nafasi mbaya ya kushuka daraja baada ya kukubali kipigo cha mabao 3-2 kutoka kwa Mwadui FC ya Shinyanga.
Awadh Juma captain anamwekea Pononga, 2 against 1. Pononga! Oh, goal nzuri sana. Huu ni striker ambaye hutaki kumletea mzaa kabisa. Jean Marie anaingiza mbele kule, Pononga ana control mpira. Mirajo, yes! Move nzuri sana ikianzia upande wa kulia kwa mlinzi wa kulia Jean Marie Girukwishaka. Unamkuta Pononga na anamwekea anamsetia vizuri sana Miraji Athman, 2-0. Mahende Nonga! Oh! Paul Nonga! Uzembe wa defense line ya Wanalizombe Majimaji. Masere Bonaventure! Oh! Goli la kigaidi kabisa linafungwa hapa na Masere Bonaventure. Anaachia shuti kali kabisa, goalkeeper Aaron Masao anaambulia kuona cheche tu. Marcel Sibo anaingiza ndani kule, referee anasemaje? Mkwaju penalty. Oh! Dakika 83 Majimaji wanapata penalty hapa. Bonaventure! Huyu Marcel Bonaventure amegeuka kuwa jambazi. Inabidi umpitie mbali huyu, sivyo atakudhuru.
Hayo ndio yaliyotokea huko Mwadui. Twende katika klabu ya Mbeya City ambapo yenyewe imesema inashuka dimbani Jumapili hii kualika Azam FC katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Hassan Mvula kutoka Mbeya ana taarifa kamili.
Maandalizi ya pambano la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Mbeya City dhidi ya mabingwa Afrika Mashariki na Kati Azam FC yamekamilika. Tayari Azam FC wakiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya pambano hilo, lakini wenzao Mbeya City wao mapema zaidi asubuhi walikuwa katika uwanja huu kwa ajili ya kuwawinda mabingwa hawa wakisafiri takriban kilomita 830 kutoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo.
Unajua hii ligi ni ligi tumeshajigawa makundi matatu. Kuna wenye wanapigania championship, kuna wenye wanapigania kubaki kwenye ligi, wako kwenye ligi, na kuna wenye wanapigania relegation, so kuteremka daraja. So tukikamata hizi ligi tatu tuko fasi ya tatu. So na hii fasi ya tatu mwenye yuko chini anaweza kuja fasi ya pili, wa pili anaweza kwenda fasi ya tatu. Unaona? So kwa hiyo ni mechi kubwa sana kwetu. So kila kitu kinawezekana, ni wachezaji wajitume na kwa nguvu zake Mungu tunategemea kama tunaweza tukafanya vizuri.
Ama kwa upande wake, kocha msaidizi wa timu ya Azam FC Idi Nasr Cheche naye alikuwa na haya ya kuelezea kuelekea katika mchezo huo.
Kwanza mpira nasema utakuwa mgumu, utakuwa mgumu, utakuwa ushindani, lakini vijana wangu wana hari na napenda kuambia washabiki kwamba sisi tumekuja huku, tumekuja kushinda na tunajaribu kupambana kuhakikisha tunamaliza vizuri ligi. Katika hizi mechi zilizobakia tuhakikishe tunafanya vizuri ili tumalize vizuri. Lolote linaweza kutokea, tuna mechi nane. Mechi nane mtu yote anaweza akapoteza, mwingine akaja juu, akaja akapita. Kwa hiyo sisi ndio maana tumekuwa tuko makini, tunapambana mwanzo mwisho kuhakikisha mechi zetu zote tunashinda.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, mimi ni Hassan Mvula wa Azam TV.
Wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao ya nyumbani inayotaraji kucheza Jumapili hii kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Azam TV ilifunga safari hadi kwenye uwanja wa Magereza Ukonga na kuwakuta timu ikiwa katika mazoezi na kufanya nao mahojiano na kocha wa timu ya Tanzania Prisons anaelezea jinsi gani alivyojipanga kwenye mechi hiyo.
Wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kushangilia timu yao ya nyumbani inayotarajia kucheza Jumapili hii kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Azam TV ilifunga safari hadi kwenye uwanja wa Magereza Ukonga na kukuta timu ikiwa mazoezini na kufanya mahojiano na kocha wa timu ya Tanzania Prisons. Anaelezea jinsi gani alivyojipanga kwenye mechi hiyo.
Kweli wachezaji, nashukuru Mungu, wachezaji wako vizuri sana, afya njema kabisa na wanaendelea vizuri. Toka tumefika hapa mazoezi yako salama, hakuna ambaye tumepata injury. Tulikuwa na injury moja ambayo nadhani sasa kwa ushauri wa dokta sasa ameruhusiwa kufanya mazoezi, nadhani atatufaa kwa mchezo unaokuja.
Kwa upande wake, kocha wa Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu anaelezea kikosi chake jinsi kilivyojipanga kuhakikisha wanapata ushindi.
Maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi, kwa sababu hatuna injury hata mchezaji mmoja mpaka leo. Tunashukuru Mungu, timu iko kambini, tumeingia wachezaji wote wako kamili kwa kujiandaa na mechi yetu ya Prison, japo mechi itakuwa ngumu kwa sababu Prison timu nzuri, ina mwalimu mzuri, wana performance nzuri, lakini sisi kwa tulivyojipanga, Mungu atajalia tupata point 3 muhimu.
Timu zote mbili ziko kwenye mzunguko wa 22 Ligi Kuu Tanzania Bara VPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Mashabiki wa timu ya Simba ambao wanaunda kundi la WhatsApp linalofahamika kwa jina la Simba Forever wamemkabidhi kitita cha fedha mchezaji bora Shomari Kapombe Ambaye amechaguliwa na kundi hilo mara baada ya mechi dhidi ya Njombe Mji. Zura Zuheri kutoka huko na taarifa zaidi.
Mashabiki wa timu ya Simba kutokea kundi la WhatsApp la Simba Forever wamemkabidhi Shomari Kapombe zawadi ya kitita cha fedha ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi dhidi ya Njombe Mji katika kundi hilo lenye utaratibu wa kutoa zawadi kwa mchezaji bora anayepatikana kupitia kura zinazopigwa katika kundi kwa kila mechi. Shomari Kapombe amechaguliwa kuwa mchezaji bora mara baada ya kumalizika kwa mechi ya Njombe Mji na Simba, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli 2-0, huku Shomari Kapombe akiwa mtengenezaji wa goli la pili.
Kitu cha kwanza kabisa tunashukuru kwanza viongozi wa Lipuli kuipandisha kwanza daraja Lipuli, ndio maana tunaona kuna ujio hivi, na pia marekebisho ya uwanja kama hivi unaona, tunashukuru management ya uwanja wameurekebisha vizuri uwanja, ndio maana Simba wamekuja kukaa hapa na kuangalia watafanyia wapi mazoezi. Wameona hapa ndio wameweka kituo chao na wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi na Mtibwa.
Kusema kweli kikosi kizima yani kimenivutia mimi kuweza kuingia katika uwanja huu wa Samora, na kisa sana kabisa mtu wangu wa karibu sana Heshima Nura, namkubali sana kusema kweli, anapokaa golini huwa aniangushegi kusema kweli. Lakini pia nashukuru na Simba wote kwa kuingia katika uwanja wa Samora, na sisi vipenzi ndio tumaana tumekuja kuitika katika uwanja wa Samora ili kuwashuhudia vizuri wachezaji wetu.
Simba Sports Club walikuwepo mkoani Iringa ambapo waliweka kambi kwa ajili ya kujiwinda na Mtibwa Sugar, mechi inayotarajiwa kuchezwa Aprili 9 mkoani Morogoro. Kutoka katika uwanja huu wa Samora mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam Sports.
Kwa sasa sina mengi, tukutane kesho katika mfululizo wa Mshikemshike Viwanjani, na mashabiki najua mnafuatilia mchezo huu, fuatilieni alafu tutakuja kuzungumzia mchezo huu. Kwa sasa